Duniani kote, duniani kote, na sio maneno yangu, ni maneno ya takwimu, kwa sababu wanasema no research no right to speak. Sio maneno yangu mimi. Duniani kote uwekezaji wa sekta binafsi ndio muhimili wa maendeleo ya taifa lolote duniani kote. Mheshimiwa Spika, takwimu za International Finance Corporation zinasema kazi zote na ajira zote takriban 90% duniani kote zinachagizwa na zinaletwa na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, shirika hili linasema 60% ya pato la taifa kwa nchi zote duniani zinachagizwa na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, Benki ya Dunia inakadiria kwamba 90% ya kazi zote duniani katika mataifa yanayoendelea zinaletwa na sekta binafsi, na sisi hata Watanzania hapa ni mashahidi, kwa sababu kazi nyingi na ajira zingi zipo kwenye sekta binafsi, Mheshimiwa Spika. Lakini vile vile sekta binafsi, Mheshimiwa Spika, ndiyo ambayo kwa takwimu inachagiza zaidi kwenye upatikanaji wa kodi na mapato kwa serikali duniani kote. Na haya sio maneno yangu. Mataifa makubwa ama mashirika makubwa ya kitaifa ambayo tumeyakasimu madaraka, kwa mfano Economic Cooperation and Development, yamethibitisha kwa mfano kodi ya makampuni ambayo hata sisi tunaitegemea kwa kiasi kikubwa kwenye kuendesha serikali yetu, duniani kote inaletwa zaidi na sekta binafsi. Kwa hiyo ni masuala ambayo kwa kweli yamejiweka wazi na yamejitamanisha wazi kwenye umuhimu wa sekta binafsi, na ndio maana makubaliano yoyote yanayoingiliwa yanachagiza zaidi ushirikishwaji wa sekta binafsi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, 75% ya miundombinu yote duniani kwenye uwekezaji mkubwa wowote duniani unamilikiwa na sekta binafsi, na ndiyo sekta ambayo imetusaidia kukidhi changamoto za miundombinu ambayo nchi yoyote duniani inayo, kwa sababu sekta binafsi ndio ambayo inaweza kuwekeza zaidi kwenye teknolojia, ujasiriamali, kwa sababu ndio ambayo inaweza kukidhi ushindani kuliko uwekezaji ambao unaweza kufanywa na serikali. Mheshimiwa Spika, ni swala la ukomo. Mheshimiwa Spika, mkataba huu hauwezi kuweka ukomo kwa sababu tutakuwa tujitendei haki kama Watanzania. Mkataba wa uendeshaji wa bandari ndio ambao utaweka ukomo. Ukiweka miaka 15 ukomo, ina maana mkataba huu miaka 15 ikiisha na mkataba huu utaisha. Sasa leo tuweke miaka 40, uendeshaji wa bandari tunaenda kuweka miaka 25. Sasa inakoje tujifunge sisi wenyewe? Kwa hiyo ndio maana nasema umakini umefanyika kwenye mkataba huu ili kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa yanalindwa. Mwisho, Mheshimiwa Spika, Watanzania wana hofu kwa sababu uwekezaji huko nyuma kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wamewahi kutuingiza hasara taifa letu. Kwa hiyo sasa lazima vile vile tushauri na tutoe angalizo. Sisi bunge ni tunaisimamia serikali na tunaisimamia na kuishauri. Hatuwezi kuhusika kwenye kutunga mkataba afu baadaye tukaja pia kuusimamia huo mkataba husika. Lakini tunataka tuwaambie watendaji ambao wamekasimiwa haya madaraka, huko nyuma kama taifa tumeingia hasara sana. Safari hii tutatoa macho kweli kweli. Hatutakubali. Tutahakikisha mikataba yote inayopitiwa na inayopitishwa ina maslahi kwa mama Tanzania.
Kwa hiyo sisi kama wabunge tukisharidhia mkataba huu, tunaipa serikali mandate sasa ya kwenda kuingia mikataba midogo midogo ambao watazingatia viwango, watazingatia umahiri, watazingatia weledi katika utendaji. Na hii, Mheshimiwa Spika, ndio ilitumiwa na wenzetu wale tunaita Eastern Tigers, Singapore, Indonesia, Korea Kusini, Malaysia, walipiga hatua kutokana na mwenendo kama huu. Na huko nyuma, Mheshimiwa Spika, tulifanya makosa. Tulikuwa tunaingia mikataba wakati mwingine moja kwa moja bila kuwa na mkataba wa mwongozo kama huu. Matokeo yake tulikuwa tunapata shida mbalimbali. Kwa hiyo serikali imeona kwamba ili turekebishe shida ambayo tulikuwa tunazipata, tuwe na mwongozo wa jumla ambao utakuwa ni kama reference kwa mtu yeyote ambaye atakuwa anafanya makosa. Mheshimiwa Spika, wawekezaji duniani kote wanahitaji mambo manne makubwa. Kwanza wanahitaji umeme wa uhakika. Na ndio serikali inawekeza matrilioni kwenye uzalishaji wa umeme. Tuwe na umeme wa uhakika. Waje hapa wakijenga viwanda vinahitaji umeme, wapate umeme wa uhakika.
Wazalishe bidhaa, zitapita wapi? Zitapita humu kwenye njia za usafiri na usafirishaji. Wanahitaji gharama nafuu za usafiri na usafirishaji, Mheshimiwa Spika. Ndio maana tunaboresha bandari, tunaboresha viwanja vya ndege, tunaboresha barabara, tunaboresha reli SGR. Yote hii tunafanya kuweka matrilioni huko ili kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji. Lakini la tatu, wanahitaji malighafi ya uhakika, sekta ya kilimo na sekta za usafirishaji. Lakini lingine ambalo tunafanya vizuri Tanzania, wawekezaji wanahitaji nguvu kazi yenye ujuzi. Ndio maana tunawekeza kwenye VETA kila wilaya, kila mkoa, ili nguvu kazi iweze kupatikana. Sasa kama wawekezaji watawekeza kila mahali, lakini bandari yetu bado inafanya kazi kwa kusuasua kama ambavyo hivyo kwa sasa hivi, tutakuwa uwekezaji kwenye sekta nyingine tunafanya kama bure. Kwa hiyo ili tupate faida nzuri kabisa kwenye hizi sekta zingine zote, ni muhimu sana tuboreshe bandari kama ambavyo serikali inajitahidi sasa hivi. Sasa hii jambo zuri, kila mtu ukimsikiliza anakuambia jambo zuri. Upinzani unatoka wapi? Ni maeneo manne. Mheshimiwa Spika, kuna watu wanafaidika na hali iliyoko sasa hivi, changamoto za bandarini pale, kuna watu wanafaidika, hao lazima wapige vita. Lakini kuna watu wengine wanapinga, ni washindani wa bandari yetu, wa bandari zetu, wengine majirani zetu, kwa hiyo lazima wapinge. Lakini kuna watu wengine ni wapinzani wa hii kampuni ya DP World na wapinzani wa Dubai, lazima wapinge. Lakini hivi mimi najiuliza, ingekuwa serikali imeleta mwekezaji anatoka Canada au anatoka Ulaya au anatoka Marekani, hivi angepingwa kwa kiasi hiki? Mimi nadhani kwa sababu sasa tumegeukia kupata fursa mpya za uwekezaji, ndio maana upinzani umekuwa umezidi sana.
Hizi zote ripoti zimepitiwa kupitia kamati zako za bunge. Kamati zimejiridhisha, na sie tuliokuwa hatumo ndani ya kamati tumeyatafuta na tumejiridhisha kuona makubaliano haya hayana chembe ya shaka. Kuna maneno yanayozungumzwa kwamba huu ni mkataba. Watanzania, ifike wakati tuamke, tujue hizi kelele zinatoka wapi. Hakuna vita vikubwa duniani kama vita vya uchumi. Hakuna kitu kikubwa duniani kama kitu cha kupiga hatua ya maendeleo. Siku zote hata maendeleo ya mtu binafsi yeye mwenyewe lazima apate vita. Atapata vita kwa marafiki zake, atapata vita kwa majirani zake, atapata vita kwa watu waliomzunguka. Hii vita tuliokuwa nayo ni Tanzania ya kusonga mbele. Ifike wakati wa Tanzania mwajue kwamba maamuzi yanayotolewa ni maamuzi ambayo ni kwa maslahi ya nchi, ni si kwa maslahi ya mtu. Haiwezekani zaidi ya wabunge 300 na tuko ndani ya bunge tuone kwamba kitu hichi kinachoenda kufanyika kama ni cha ovyo tukakirizia. Hicho kitu hakiwezekani abadan. Na mimi niliyesimama hapa ni mbunge wa CCM, nitasema kweli daima. Kwenye hili wamefanya haki, wametutendea haki, wanasheria wametutendea haki katika jambo hili. Mheshimiwa Spika, kuna vipengele zaidi ya vipengele 8 ndani ya makubaliano haya Watanzania wanavizungumza. Hofu yao ni jambo ambalo linatufata sisi tufanye utekelezaji wa kina. Watanzania tunawapongeza. Hofu yenu imetufanya tuwe na bidii ya kufanya kazi hii kwa kina na uaminifu. Hofu yenu imetujengea uimara wa kufanya kazi hii kwa uangalifu mkubwa. Tuwaahidi kama mlivyotupa ridhaa ya kukuwakilisheni ndani ya nyumba hii, tunahakikisha tutawatendea haki. Ondosheni hofu, kazi hii inaenda kufanyika kwa uweledi mkubwa. Mheshimiwa Spika, nije kwenye swala la ubaguzi. Mheshimiwa Spika, wakati huu tuliokuwa nao, ukimwona Mtanzania hususan mwenye uongozi anayeongoza watu anatamka kauli ya ubaguzi, tunamshangaa sana. Mheshimiwa Spika, mimi niliyesimama hapa naitwa Tauhida Gallos Nyimbo. Nyimbo ni mtu wa Songea, baba yangu ni mtu wa Songea, mama yangu ni Mzaramo. Mheshimiwa Spika, mimi nimezaliwa Zanzibar na mbunge kutoka Zanzibar. Leo tukisimama Watanzania tunaanza kubaguana, hatutofika, na dhambi ya ubaguzi ni kubwa.
Nilitegemea kiongozi ndani ya Tanzania utakuja na hoja za msingi. Serikali yetu haikatai kukosolewa. Makosa ambayo tunayakosoa inafanya uboreshaji zaidi. Nilitegemea kumuona kiongozi anayeongoza watu anahubiri amani na umoja na mshikamano. Kwenye ambapo anapoona kuna makoseo anapaswa kurekebisha hayo makoseo. Leo ninajishangaa kiongozi wa siasa anapoleta ubaguzi ndani ya chama chake, naibu katibu mkuu anotoka Zanzibar, ninajiuliza anajifikiria vipi? Ana sehemu hata ya kuchangia kapata maamuzi ndani ya hivyo vikao vyao? Mheshimiwa Spika, leo Zanzibar katika sehemu ambayo ilikuwa kwa muda mrefu inakusanya mapato ZRB, msimamizi wake anatoka bara. Hakuna kelele, hakuna zogo, na mapato yanakusanywa vizuri. Mheshimiwa Spika, ndani ya utawala wa ZBC Zanzibar, mkurugenzi mmoja anatoka bara, alishawahi kuwa NEC katika nafasi ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi ni mkurugenzi ZBC. Tunataka Tanzania hiyo ya kutoka Songea mpaka Makunduchi. Hii ni Tanzania. Tunataka wabunge tufike wakati tutamani kumuona mtu anayetoka hapa ndani ya jengo hili anakuwa pia ni rais wa Zanzibar kutoka bara. Tuipelekeni Tanzania huko, tuionesheni katiba yetu na kuiboresha, tuhakikishe Tanzania inakuwa moja, watu wa Tanzania wanakuwa wamoja. Itikadi za kisiasa tusivunje Tanzania, itikadi ya kisiasa isimvunje mama Tanzania.
Taarifa.
Upendo wetu ndio umoja wetu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Ngoja, taarifa.
Asante sana.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umefika.
Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja azimio hili 100%. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.